Mwenzangu, usishangae kwa style kama na hii, kama unavyojua mimi ni Mbea, kwa hiyo nikwambia na wewe siku zote uendelee kuwa Mbea, utaendelea kujua mengi zaidi. Nikwambia hapa niko barabarani, yani ukiangalia mitaa hii ni mitaa ambayo kabisa sikuwa nafikiria kwamba naweza nikakutana na msanii kama huyu hapa, mwite RACK-CITY, mzee Papani Bulule Kitoko nini nini. La, nimekutana naye hapa. Kwa hiyo tunataka tuulizane mawili matatu ambayo tunaweza tukaambiana mimi na wewe ndugu Mbea mwenzangu. Kwa hiyo mengi zaidi tumsikilize kwanza, yeye aweze kutuambia ni nini zaidi ambacho na maeneo haya tumemkuta kivipi, nini kimemhusisha mpaka afike bwana RACK-CITY.
Yeah.
Bwana, nipe habari bwana.
Ah, fresh kabisa.
Mambo yanasemaje bwana?
Ah, shwari kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kabisa vizuri yani.
Lakini ghafla nimekukuta mtaa huu, unajua mimi ndo natoka kanisani sasa hivi, nasema kwamba nipitie sehemu fulani hapa nichukue hata maji ya baridi ninywe. Ghafla nimekutana na wewe kwenye pikipiki. Inakueje mitaa hii unatembea mida kama na hii?
Ha, unajua nini bro?
Yep.
Ah, hii ni Jumapili. Jumapili ni siku ambayo si watu tunapata kwanza muda fulani hivi wa kujiachiachia kidogo ili tunaona mama mtoto apate kidogo nini, si unajua tena ndo mambo yenyewe hayo.
Yep. Yaani unataka kuniambia kwamba RACK-CITY una mke?
Mimi tena kitambo sana na hivi karibu karibu tupate mtoto hapa.
Wow. Wow. Asante bana. Unajua ndani ya umbea utakuwa unajua mengi sana mbea mwenzangu. Kwamba RACK-CITY ya hajajificha, amekwambia kwamba yeye ana mama pale pembeni na punde kidogo tutakuwa tunapata bebe.
Ndio.
Kwa hiyo RACK-CITY, bana, tuzungumzie kazi yako bana.
Yeah. Yep.
Unajua tunapokutana katika umbea, katika nafasi kama na hizo tunakutana katika umbea, inabidi tunaulizana mawili matatu yale ya kiumbea umbea. Tutakuwa tunaambiana ni nini zaidi. Bana, katika muziki sasa hivi tuzungumzie ngoma yako, Acha tu nilewe.
Acha.
Bana, ni kibao mpaka sasa hivi bado kinasumbua ndani ya Tanganyika au ndani ya jimbo la Kalemie sasa hivi.
Sana. Sana.
Bana, vipi kibao hicho? Idea gani imekusukuma na unajisikiaje kusikia ngoma yako inaiti ndani ya Tanganyika?
Eh bana, unajua nini? Kwenye tulikuwa tunaporomokea ilikuwa ni masiku ya nini ya sherehe kama vile Noel, kama vile Bonana. Ko nikaona inatakiwa tu nini niandae nini kitu kama na hicho, kwa sababu kinaweza kikasaidia watu kuendeleza nini sherehe yao vizuri. Na kuna siku fulani hivi nilikuwa sehemu fulani tunaikaa na mabradha tunaongea, mabradha wakaniambia, dogo, kwa nini ufanye, inatakiwa ufanye kitu kama nini, kama kitu kia ulevi ulevi hivi. Nikaona kitu kama kia ulevi ulevi, kwa watu watasema sijaongea kitu cha maana, inatakiwa tu niimbe nyimbo la maana. Watu wakasema wale mabradha wakaniambia no dogo, inatakiwa ufanye kitu kama na hicho. Nikaona ndio. Nilivyorudi nyumbani nikafikiria, nikasema inatakiwa nifanye kitu kama na hicho. Nikachukua kalamu, nikachukua daftari, nikaanza kuandika, ndio nikapata idea ya kufanya kitu kama acha nilewe, makutangu niue, na ni nyimbo. Naweza nikawashukuru wale mabradha kwa ushauri wao, kwa sababu ni nyimbo ambayo inaiti kwa sasa hivi.
Au tuseme mlikutana katika klabu mna kutumia wote pombe, tuseme na wewe ni mlevi ba?
Ndio, kwa sababu mimi sio mlevi, ila mie ni mtumiaji wa kinywaji.
Wewe sio mlevi. Wewe sio mlevi ila ni mtumiaji.
Mimi sio mlevi, mimi ni mtumiaji wa kinywaji.
Ila siku hiyo mlikutana mnakunywa wote.
Ndio, kwa sababu ni mabradha wangu ambao wananipa support kwenye muziki wangu.
Yap.
Kwenye ile lebo ya Wapendo Stage ninayo, kwa ni mabradha ambao wananipa support kidogo, nikitaka kuingia studio, nikitaka kufanya video, nikitaka kufanya promotion ya nyimbo. Kwa naweza nikawasema kama wao ni management wangu, kwa sababu wananisaidia, wananipa support nyingi sana.
Yapo ndugu Mbea mwenzangu, kama nilivyokuambia, ni ndani ya UMBEYA KWETU. Niko na RACK-CITY, tumekutana ghafla hapa kama unavyotuona barabarani kwa mazingira kama na hii. Bana RACK-CITY.
Yep.
Bana, kuna taarifa nyingine inasikika kwamba wewe ndio bosi sasa hivi wa wasanii. Bosi wa wasanii. Hatujui ile unachukuliaje kutajwa bosi wa wasanii. Maana tunasikia umeshamiliki tayari pikipiki, tunasikia kwamba video kali kali unazifanya.
Jamani. Ndio. Yep.
Bana, sijui unachukuaje wakikwambia wewe ni bosi sasa hivi katika wasanii wa Kalemie.
Unajua nini bro? Music gisi tulianza nayo kitambo, so gisi tunaenda nayo. Tulianza vibaya sana, tulikuwa tunasumbuka sana, tunatembea kwa mguu kutoka, yani wakikuita kwenye nini, kwenye kikao fulani inatakiwa uende, kama hauna nauli inatakiwa uende kwa miguu. Lakini Mungu ametubariki, music inaanza kutuletea vitu vidogo vidogo kama hivi. Mimi nimepata pikipiki. Kwa hiyo naweza nikasaidia kama tuko wasanii wawili tu hapa Kalemie ambao tuna usafiri kama na huu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba muziki wa Kalemie unalipa.
Muziki unalipa.
Ina maana muziki wako umekununulia tayari pikipiki.
Muziki wangu umenunulia pikipiki.
Mbea mwenzangu anaitwa tajiri wa wasanii sasa hivi anamiliki pikipiki kama unavyomuona hapo.
Muziki unalipa. We, ndio.
Kwa hiyo muonekano wake tayari ni bosi.
Yeah.
Wow.
Kama ni mimi ni boss.
Asante sana kabisa Mbeya mwenzangu, niko bana.
Yep.
Leo ni tarehe 27.
Ndio.
Kama siku 4 mwaka kabisa wa 2020 tutakuwa tunamaliza.
Yep.
Nini unawaandalia mashabiki wako kwa mwaka huu? Baada sababu tuna mwezi wa 11 mpaka nusu ya mwezi wa 12 tumeelewa, acha nilewe.
Yeah.
Sasa je, tutamaliza na ngoma hiyo au kuna kitu kingine ambacho kitaweza kiaja kwa ghafla ghafla tu tukamaliza nacho mwaka au tukasherehekea mwaka?
Mimi kwanza ni mzee wa kuachia nyimbo. Siku najisikia mwenyewe naachia nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo sina hapo ya kusema ke huo mtu anaweza kaja akaniambia bwana usiachie nyimbo na nisiachie nyimbo. Na kuna mashabiki ambao wanalia kwa sababu kuna nyimbo fulani nilitoaga wasanii wakaisikia, wenzangu wasanii wakaniambia kama hii ni nyimbo nzuri sana. Kwa nikaona siwezi nikaitoa kwanza hiyo video, inatakiwa nitoe nyimbo ambao mashabiki wangu wanahitaji. Nikatoa kwanza nyimbo washabiki walikuwa wanahitaji. Na hivi soon tu hapa kama siku mbili siku tatu hapa kuna nyimbo nyingine nataka niachie, ila tutacheza na yote mbili. Acha ni leo ni kwa sababu ya huu mwaka, na hiyo nyimbo itakayotoka inaendeleza tu hiyo acha nilewe hadi tunalewa kabisa, na wasikose kabisa malalio ya Bonana na Bonana yenyewe wasikose kwenye Safari Beach, kwa sababu nina concert kubwa hapo kabisa. Yani natakiwa waje wengi sana, waje wengi sana.
Yapo Mbeya mwenzangu, kama unavyomsikia huyu ni RACK-CITY, mzee wa Nibulule, mzee wa acha nilewe. Ni msanii ambaye alibahatika kwenda ng'ambo kule Tanzania ndani ya WCB akafanya kibao kule kikapo na mimi ni hivyo. Ya Unibulule ni kibao ambacho aliweza kifanya na Ladha hapo Dar es Salaam ndani ya nyumba ya Wasafi. Kwa hiyo ndo niko naye hapa kama unavyo. Sasa bana, kwa dakika ngapi zimebakia hapa tuweze kuachana wewe, nini unawaambia mafans wako kwa mwaka huu ambao tumemaliza na mwaka huu ambao unakuja, nini unawaambia mafans wako?
Kwanza kwa kikubwa mimi sizoei kuwaita mafans. Mimi nawaita mabosi. Wao ni mabosi wangu, ndio wananifanya mimi nifike jinsi nilivyo hapa, na natembelea pikipiki, nimevaa kofia hadi nakutana na wewe. Ni wao. Wao mimi nawaita mabosi wangu. Wazidi kunisapoti sana. Wazidi kunishauri jinsi wanaponishauri ili mimi nipate kufikisha muziki wangu pale unapostahili kufikisha. Kwa nawashukuru sana, nawaambieni asante sana, mzidi kunisapoti. Kwa ukitaka kunipata kiurahisi, kama wewe hujawahi kunisikia, hujawahi kuniona, kama ni kwa mara ya kwanza yako kuniona, mimi naitwa RACK-CITY Master Boy. That is my name, the king of Wapenda State. I got no question. Kwenye YouTube naitwa RACK-CITY Master Boy, Facebook RACK-CITY Master Boy, Instagram RACK-CITY Master Boy. Kwa ukinitafuta kwenye hiyo jina utanipata, na nyimbo zangu zote, kazi zangu zote utazipata YouTube hapo. Nashukuru sana mafans wangu.
Yapo sana kabisa ndugu mpendwa Mbeya mwenzangu, acha nikushukuru kabisa. Ni RACK-CITY tumekutana naye ghafla kabisa. Bana.